Ulipo msikilizaji na kusalimu hujambo. Hii ni DW Kiswahili kutangazia moja kwa moja kutoka Bonn, Ujerumani. Karibu kwenye matangazo yetu jioni ya leo. Jina langu ni John Juma.
DW Habari za Ulimwengu.
Nami ni Bruce Amani. Kwanza muktasari wake. Urusi yaimarisha kampeni ya kufyatua msururu wa makombora nchini Ukraine. Benjamin Netanyahu aapishwa kuwa waziri mkuu wa Israel. Na kivuko kikuu cha mpaka wa Kosovo na Serbia chafunguliwa tena. Habari kamili. Kiev. Urusi imefyatua msururu wa makombora nchini Ukraine mapema leo ikiulenga mji mkuu Kiev na miji mingine ikiwemo Lviv na Odessa katika upande wa magharibi. Hii ni mojawapo ya mashambulizi yake makubwa kabisa ya kutokea angani ambayo yaliwafanya watu kukimbilia maeneo salama na kukatika kwa umeme. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema mashambulizi hayo ya Urusi ni unyama. Jeshi la Ukraine lilisema liliyadungua makombora 54 kati ya 69 yaliyorushwa na Urusi katika shambulizi lililoanza saa 1 asubuhi saa za Ukraine. Maafisa mapema leo walisema zaidi ya makombora 120 yalifyatuliwa ndani ya Ukraine wakati wa shambulizi hilo. Baada ya kuonekana kuzidiwa nguvu na kupoteza maeneo katika miezi ya karibuni, Moscow imeimarisha mashambulizi yake angani, hasa ikiilenga miundo mbinu ya nishati ya Ukraine kwa kutumia ndege zisizoruka na rubani na makombora. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin atafanya mazungumzo kwa njia ya video na kiongozi wa China Xi Jinping kesho ya Ijumaa, wakati Urusi ikitafuta kuimarisha mahusiano na Beijing. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov amewaambia waandishi habari leo kuwa utakuwa mkutano muhimu wa kubadilishana mawazo kuhusu matatizo makubwa ya kikanda ambayo yote yanahusu madola hayo mawili. Putin anataka kuimarisha mahusiano na Beijing na kukuza ushirikiano wa kiuchumi katika wakati ambapo analaaniwa na jamii ya kimataifa na kuwekewa vikwazo na nchi za magharibi kuhusiana na uvamizi wake nchini Ukraine. Urusi na China mwezi huu zilifanya mazoezi ya pamoja ya jeshi la majini ambayo mkuu wa jeshi la Urusi alielezea kuwa ni jibu la uchokozi wa jeshi la Marekani katika kanda ya Asia Pacific. Wiki iliyopita Urusi ilizindua kisima cha gesi mashariki mwa Siberia ambacho kitairuhusu Urusi kuongeza uuzaji wa bidhaa hiyo nchini China, huku nchi za magharibi zikikusudia kusitisha utegemezi wao kwa Moscow. Jerusalem. Benjamin Netanyahu ameapishwa kuwa waziri mkuu wa Israel atakayeiongoza serikali ambayo ina siasa za mrengo mkali wa kulia na ya kidini zaidi kuwahi kushuhudiwa katika historia ya nchi hiyo. Netanyahu alikula kiapo muda mfupi baada ya bunge la Israel Knesset kupitisha mswada wa kuwa na imani na serikali yake mpya. Serikali hiyo ya mseto inajumuisha vyama vya itikadi kali za Kiyahudi na kidini. Serikali hiyo mpya inataka kutekeleza mabadiliko mapana ya kisiasa na pamoja na mambo mengine kudhoofisha kwa makusudi mfumo wa mahakama nchini Israel. Kulingana na wataalam, mabadiliko hayo yanaweza pia kusababisha kufutwa kesi ya ufisadi inayoendelea kwa sasa dhidi ya waziri mkuu Netanyahu. Hii ni serikali ya sita iliyoundwa na kiongozi huyo wa kihafidhina wa chama cha Likud ambaye anarejea madarakani baada ya kukaa mwaka mmoja na nusu kwenye upinzani. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Mitrovica. Kivuko kikuu cha mpaka wa Kosovo na Serbia kimefunguliwa tena leo, hatua inayopunguza mvutano unaokuwa ambao ulisababisha wito wa kimataifa wa kutuliza uhasama. Vizuizi pia vimeondolewa kwenye upande wa Serbia wa kituo cha mpakani cha Merdare. Kosovo ilitangaza kufunguliwa kwa kivuko hicho siku moja baada ya Marekani na Umoja wa Ulaya kuzihimiza pande zote mbili kutuliza mzozo unaotokota. Rais wa Serbia Aleksandar Vučić alitangaza kuondolewa kwa vizuizi wakati wa mkutano wake wa jana usiku na wawakilishi wa Waserbia wa asili ya Kosovo karibu na mpaka huo. Polisi ya Kosovo imesema leo katika taarifa kuwa kivuko cha mpakani cha Merdare kimefunguliwa ili kuruhusu magari kupita na shughuli za kawaida kurejea.